Nimeongea kwa media. But leo nimekuja hapa, nimekutana na Kenya, nimekutana na JB
Media Kenya.
Media Kenya, JB Media Kenya na Kenya Political Observer. Please enda kwa media JB News, subscribe, comment.
J Media Kenya.
J Media Kenya. Enda kwa J Media Kenya, subscribe, comment, like na ushare. Kuja kwa Kenya Political Observer. Subscribe, comment, like na ushare. Asanteni. Sasa nakuja direct. Sasa hii mimi nakujanga hivi. Nataka kuambia Watanzania na Waganda na sisi wenyewe wa Kenya. Kuna huyu msichana ameshikwa wa human rights wa Tanzania. Maria, sijui Maria Maria Sarungi.
Sarungi.
Wale ni watu wa kutetea binadamu kama kule Tanzania. Na saa hii tunaangalia kuna uchaguzi inakuja February tarehe 25 18 ya Raila Amolo Odinga kupita wapi? AU. Ukikuja pale Uganda tuko pale na Museveni. Anafaa apigie Raila Amolo Odinga. Tukirudi Rivers Tanzania tuko na huyu anaitwa Suluhu Hassan.
Suluhu.
Inafaa apigie Raila Amolo Odinga. Na ukienda hizo nchi mbili wanasema Kenya iko na amani. Tena wakikuja upande mwingine wanasema Kenya iko na nini?
Kenya.
Ati Kenya hatuheshimu president wetu. Tanzania mmejionea, Uganda mmejionea. President wenu juzi amekuja hapa Asia hapa Kenya. Akasema yeye angekuwa ni yeye amechora kwa sanduku, sasa hii mtu angekuwa amefungwa maisha ya kifo. Tanzania wakasema sisi hatuheshimu president wetu. Tanzania mtu wenu ndiye alikuja kuwa abducted, Maria Sarungi akawa abducted, na inafaa Suluhu Hassan avotie nani? Raila Amolo Odinga. Ukikuja Uganda, Museveni akatishia majensi. Sasa yeye ako kwa sanduku, kijana yake ametoroka X, kijana yake ametoroka Instagram, ametoroka Telegram, ya kuona baba yake amewekwa wapi? Kwa sanduku. Je, wa Kenya hao viongozi wawili, Raila amewekwa X, Uganda, Tanzania wameweka X. Raila Amolo Odinga ndio juzi amesema kuna kuanguka na kuna kupita. Hamkujua alikuwa amemaanisha nini? Huyu Maria Sarungi, huyu ni mtu anatetea haki ya binadamu. Juu yeye akiwa kule Tanzania anatetea Watanzania. Amekuja hapa Kenya anakuja anakuwa abducted. Alafu mnatuambia sisi wa Kenya tunafurahi, sisi wa Kenya, Watanzania wanafurahia kitu yenye inaendelea hapa Kenya. Na tuko na president. Si ajui Maria Sarungi, si ajui Museveni, lakini yeye ako tu. Yeye ni kufurahia akiitwa Kasongo, akiwekwa kwa jeneza, yeye anafurahia. Kitu kingine ya pili, Maria Sarungi hapa Kenya alifanya makosa gani akawa abducted? Hivyo ndio nilikuwa nasema Maria Sarungi, mtu amekuja kutembelea Kenya, vile mzungu anakuja Kenya, vile mchina anakuja Kenya, vile mtu kutoka nchi fulani anakuja Kenya.
Lakini unapata president wetu juzi amekuwa Tanzania, ameitwa na Suluhu Hassan aende amalize corruption. Then Suluhu Hassan ndiye anaona mtu wake anakuja anatekwa nyara, anawekwa ndani. Then mnasema ati hii Kenya sisi ni wale mafia. Hatujakataa. Mimi kama mimi sichukii Mtanzania, sichukii Muganda, sichukii Mwafrika yoyote, but nachukia kiongozi kama wetu wa Kenya. Kama huyu mtu wa Tanzania angefanya juu chini, huyu Maria Sarungi angefanya juu chini, angeuliza hii abduction, ameshikwa, amefanya nini? Hajaandika Kasongo, hajaandika president amewekwa kwa sanduku, hajaandika kitu kama hiyo, anakuwa abducted. Mimi nataka kuambia hivi, President Ruto, wewe ni president. Kama si wewe unafanya hizi vitu, kuna mtu mwingine ako kando anafanya hizi vitu. Enda kwa nation, enda hata either tenga ikuwe kama holiday, uweke huyu mtu mwenye anafanya hizi vitu ananiharibia hivi na hivi na hivi. Lakini kama ni wewe, my friend, narudia nikikwambia hivi, hakuna vile mtu anaweza kuchora kwa sanduku ukiwa unaona na wewe mwenyewe unajua vizuri si wewe, wewe uko uhai, but unachora wewe umekufa na unaona. Hata mwenye anamekufa kama mama yake hayuko pale, baba yake hayuko pale, anaangalianga macho. Mama yake atoke huko ama babake akipiga nduru akuje ndiye atazima macho. Which means there is a life after death. Hiyo ndio kitu nataka kuambia. Kama hizi vitu abduction si wewe, kuna mtu mwingine ako kando mwenye ana oversight government yako. Mimi sijui, lakini mimi najua naweza patiana kutoka enzi za Moi, enzi za Kibaki, enzi za Kenyatta, za Uhuru Kenyatta mpaka saa hii. Tumeona kwa kanisa watu wakachomwa. Tumekuja kwa hii 2020, 2017 kuna wenye alipatikana pale nini River Yala mpaka wakina Msando. Mimi siwezi nikaamini president wetu 100%. Naweza mpatia 25, niache 75. Hiyo 75 naachia wananchi. 25 nampatia. 25 hiyo nampatia juu ya nini? Simuamini. Mimi naongea kwa JB Kenya News.
J Media Kenya.
JB
Jemi Media.
Jamie Kenya.
Yeah.
Hiyo ujibu peperusha kila mahali. Uambie. Mimi nimesema hivi. Kama Maria Sarungi alishikwa hapa Kenya na ni human right, na tuko na viongozi wengine hapa wa human right kama wa Tanzania. Kuna vyenye tunataka kudharau country zingine na kuna vyenye tunataka kudharau sisi wenyewe. Unaona mpaka Tanzania inaanza kutuongelea vibaya na sisi tuko sawa. Nikirudi Uganda, Museveni aliyejiona ni kichwa ngumu, kichwa ngumu yake imepatiwa tu, hata hakupatiwa 24 hours, alipatiwa tu 2 hours, ako kwa sanduku already. Pia mwenyewe ameinua mikono, amesema ameamini Kenya. Kenya kuna IT, Kenya kuna wenye amesomea, na kompyuta inaweza kuchora ukiwa unaongea, but kompyuta itakuweka kama uko kwa jeneza, na hiyo ni robot inafanya kazi. Wewe unachora, huyu mtu anafaa kuwa hivi, na robot imekuweka tu, anachora anamaliza, imekuweka.
Juzi tumeona Ruto amechorwa msafara inaenda Eldoret, wanajeshi wako pale. Juzi tumeona Museveni amechorwa anashukishwa kwa ndege, maiti, wanajeshi wamesimama kando. My friend, sisi tunasema hivi, si ati mimi narudia wa Tanzania, msipigie mzee kura. Uganda msipigie mzee kura. Hakuna kitu mnampigia kura, hakuna heshima hapo. Asanteni.